Tunaingia hapo makanisani, tunaingia makanisani. Kuna kitu hapa huwa najaribu kuwaza, lakini wanawaza lakini nafika mwisho. Ningeomba hata msikize hii mada, alafu pia muweze kunijibu zote nyote, Wakristo na Waislamu, muweze kunijibu chenye nitaongelelea hapa, na muweze hapo kwa comment section tu mtaandika kulingana na maoni yenu. Kuna kitu kinanishangaza, manake tangu mimi nikiwa mdogo tumekuwa tukienda kanisani. Tangu nikiwa mdogo tumekuwa tukienda kanisani. Na ni kweli tumekuwa tukihubiriwa kwamba Mwokozi Yesu atarudi, atarudi kuja kutuokoa tupeleke mbinguni. Yes, Mwokozi Yesu atarudi na atarudi kutuokoa tupeleke mbinguni. Sasa changu hapa cha kuuliza ni nini? Kwa hivyo maisha si hapa duniani kulingana na venye wahubiri ama kulingana venye wahubiri wanatuambia, wanatuhubiria hiyo Biblia, maisha sio mbinguni. Na kama maisha sio mbinguni, kuna kitu kinanishangaza zaidi na zaidi. Manake hawa wahubiri wakati tunapoenda kanisani wakipata zile pesa tunachanga changa pule, fungu la kumi, ile fungu la kumi, sijui ile tithe sacrifice, sadaka. Tukishasanga hiyo pesa, wale wahubiri wako mbioni kununua maploti, KUJENGA manyumba, KUJENGA maestate, KUJENGA magorofa, kununua magari makubwa makubwa. Na ilhali maisha si hapa duniani, maisha ni juu mbinguni. Wanatuambia tuwekeze juu mbinguni, ndio mahali ambapo kutu haziwezi kupata hela zetu, na wao wanawekeza hapa hapa duniani. Mimi hiyo kinanishangaza sana, huwa saa zingine wanafikiria sana, nikaona ni kama kuna ujanja fulani unatumika. Kuomba Mwenyezi Mungu tunamuomba, maana hata kitabu cha Biblia kimesema, vitabu vya kidini vimesema, kanisa ile ni nyumba tu, lakini moyo wako ndio pahali pa Mungu. Sasa sisi tumejisahau sana, sisi waumini tumejisahau kwamba pale kanisani ndio Mungu wako. Hivyo ndio tumejisahau. Tumejisahau kwamba kanisani ndio Mungu wako. Hapana, mimi sioni kama ni kweli. Kanisani Mungu hayuko pale. Mungu ako hapo ndani ya moyoni mwako. Hata ukiwa kwako nyumbani, unaweza kupiga magoti pale na ukamwomba Mwenyezi Mungu. Cha pili, wamejituma kanisani mabibi zetu, sana sana wamama mabibi zetu wamejituma kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 2 wako kanisani. Wakianzia morning glory wanaishia evening glory. Na hii inakuwa ni kila siku. Inakuwa hata yule bibi amesahau majukumu yake ya nyumbani. Sasa nataka niulize kitu kimoja. Hii masaa yule bibi anatumia kwenda huko kanisani, angekuwa anajituma kwa kazi. Hata sio bibi peke yake, hata vijana wengi. Vijana kule wanaomba kweli. Kila njia wanaomba, kila njia ni maombi, ni sawa, maombi si mabaya, lakini ukishaomba tayari Mwenyezi Mungu amekupa chochote unachokitaka. Uko na macho, uko na mdomo, uko na masikio, uko na mikono, uko na miguu, akili yako iko timamu. Mungu amekupa vitu vya kutosha vyako vya kuweza kujiendeleza. Na sasa saa hizi kule kanisani una pastor kila siku anakuambia tuombe, ni sawa sawa tunaomba, lakini mapasta ambieni hao waumini ukweli, waambieni waende wakatafute kazi. Waambieni waende wakatafute kazi. Manake hata ukienda kanisani umwambie pastor, pastor nyumba yangu imefungwa, chenye atakufanya tu ni kukuombea na pesa iko pale, hata kupatia pesa. Ukienda pale kumwambia familia mtoto wangu amefukuzwa shule, si rahisi sana. Na kama wako wanapeana ni watu kidogo kidogo, ile kuonyesha wale waumini huyu pastor ako na roho nzuri. Lakini ukweli ni kwamba hata ukijaribu pale kanisani, ujaribu kuiba kanisani, wewe mwenyewe hutaamini venye utafanya. Utachangamkiwa ni wale maasha pale, watakupiga na watakupeleka polisi. Kwa nini wakupeleka polisi na Biblia inasema tusamee 7 mara 70? Kwa nini wakupeleka polisi? Ni kwa sababu kuna kitu ingine iko pale kwa makanisa, sio tu kuabudu Mwenyezi Mungu. Ni kama wengi wamejificha na hiyo kuabudu Mwenyezi Mungu. Manake wahubiri injili wanasema tutaenda kuishi mbinguni, na wao wanajenga maploti, wananunua viwanja, wanapeleka watoto wao ng'ambo wasome. Kwani hiyo pesa ya hiyo watoto wao wanapeleka ng'ambo ndio masomo itakuwa kule mbinguni itatumika ama kutakuwa vipi? Mimi kuna kitu nataka niwaambie wahubiri wenzangu, waumini wenzangu. Nataka niwaambieni hivi. Chakanikeni, endeni kazini. Manake najua kuna watu wengi wanateseka huko makanisani. Wako tu wanateseka tu kimya kimya wakisubiri tu baraka zishuke kutoka juu mbinguni. Na mimi nasema ingekuwa kwa kweli pesa inapatikana kanisani, sisi hatungeenda pale kuchangia pasta, hatungeenda kutoa sadaka pale. Tunamuona Mwokozi Yesu, Yesu Kristo venye alifanya mwenyewe. Yesu Kristo hatukuona mahali aliokota sadaka. Alisema tu Kaisari apewe chake na Mungu apewe chake. Sasa kwani hawa mapasta wetu siku hizi ndio Kaisari ama ni vipi? Chenye nataka nijue, maanake kuna watu wamekuwa kanisani miaka na miaka na wamezidi kuwa masikini wakiomba. Mpasta mwenyewe anaendelea kuwa tajiri. Kila siku ana change V8, ana change gari. Sasa Hii ni nini sasa? Mimi hiyo ndio kitu nauliza ndugu zanguni, mniambie hii maneno iko vipi? Ni kama kidogo nikiangalia kama nchi ya China, wale hata hawaendi kanisani, lakini wako mbele na mateknolojia na vitu zao wanatengeneza kule. Ukiangalia Amerika vile vile, Uingereza vile vile, Russia vile vile. Kwani Afrika hapa ndio Afrika peke yake itaenda mbinguni? Kwani Uingereza hawataki kwenda mbinguni? Kwani tena hata wache hivyo, wanapanga kwenda Mars, hawataki mambo ya mbinguni. Sasa ni tuangalieni hii maneno bwana, tuangalie, tutafuteni pesa. Manake ndio sisemi tukose kuomba Mwenyezi Mungu ametuumba, ametupatia ujuzi na ametuumba. Tumuombe, lakini tuchakanike, tutafute pesa. Kama sivyo, tukiendelea hivyo, kanisa hili litatufanya kama watumwa. Manake siamini kama Mungu anapatikana pale kanisani. Pale kanisani hakuna Mungu anapatikana pale. Mungu ako juu mbinguni. Huko ndio kwa Mungu anapatikana. Pale hakupatikani pesa. Hapa na kama ingekuwa ndio kunapatikana pesa, hakungekuwa na serikali, hakungekuwa na wizara, watu wangeambiwa watoe ushuru, tungeenda kuchukua pesa makanisani na maisha ingeendelea sawa sawa. Kwa hivyo ni tuchangamkeni mazee, tuangalieni hapa, tusije tukabebwa akili. Unajua hawa ni kama wamejua kabisa kabisa Waafrika wengi hawana time za kufikiria. Kwa hivyo wanachukua hiyo nafasi wale mapasta waumini, wale pasta wanafikiria kuhusu waumini. Waumini chenye wafasa wanafikiria, wanakuja wanaambia waumini mapepo yatawafuata, nini itawafuata. Sasa ukishatishiwa hivyo utafuatwa ni mapepo, utarogwa. Kwani kurogwa matajiri hawarogwi? Kwani serikali irogwi? Hawa watu wako na pesa warogwi, ni maskini tu wanarogwa. Najua by the way, ni tuangalieni kitu kwa perspective ingine na tuchangamkeni tuweze kujenga uchumi wa nchi yetu.